Kwa jina naitwa Jeremia Tobias, nasoma darasa la 7B. Ajira ni kazi unaompa mtu na kuweza kumpatia kipato na kuweza kutimiza mahitaji yake.
Asante sana, mpigeni makofi. Sana, ni atuambie ajira hatarishi ni zipi?
Kwa jina naitwa Odesia Alex, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Nyasaka. Ajira hatarishi ni zile ambazo unamwajiri mtu ambaye ana umri mdogo ambazo hawezi kuzifanya.
Asante, mpigeni makofi. Mwingine mwenye jibu tofauti.
Kwa jina naitwa Gerald Richard, nasoma darasa la 7B shule ya msingi Nyasaka. Ajira hatarishi kwa watoto ni zile ambazo mtoto anafanya ambazo zinamzidi umri ngumu, kama kuchimba kokoto, kuchimba mawe ambazo ndio.
Asante sana, mpigeni makofi. Mwingine mwenye jibu tofauti.
Kwa jina naitwa Robert Kusekwa, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Nyasaka, nasoma darasa la 7B. Ajira hatarishi kwa watoto ni zile ajira ambazo mtoto anafanya huku zinamzidi umri, zinampotezea muda.
Asante, amepata, mpigeni makofi. Nani ambaye anajua kuimba tuanzishie mwimbo tuimbe?
Kijani kibichi cha Mtanzania. Yupo Minalo, yupo Makunja, shule Nyasaka imara. Yupo Doto, yupo Tungu, shule Nyasaka imara. Yupo Minalo, yupo Makunja, shule Nyasaka imara. Yupo Shabani, yupo Hasani, shule Nyasaka.
Mtazamaji wa Barmedas.tv, hiyo ni burudani safi ya muziki kutoka kwa shule ya msingi Nyasaka. Tukimalizana mada yetu ambayo inasema athari za ajira hatarishi kwa watoto. Hebu dada tuambie sasa, unatoa ushauri gani kwa wazazi watoto ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwa jina naitwa Esther Ezekiel. Kwa upande wangu mimi nawashauri wazazi.
Mwingine? Kaka hapa.
Kwa majina naitwa Peter Samuel. Ushauri wangu napenda kushauri serikali lianzishe mpango wa kupinga na kukataza ajira kwa watoto.
Kwa jina naitwa Safi Saidi, nasoma darasa la 7A. Mimi ninaosema kwamba watu wanaoajiri watoto wadogo waweze kuchukuliwa hatua pale ipasavyo.
Asante sana. Mwingine? Dada hapa.
Kwa jina naitwa Odesia Alex, na washauri wazazi wahudumie vizuri watoto, kwani mtoto hawezi kujitafutia mahitaji yake mwenyewe kwa sababu hajafikisha umri wa miaka 18.
Na tushirikiane wote kutokomeza hizi ajira kwa watoto, kwa maana kuwa yani wananchi wote ambao tupo karibu na mazingira ambao watoto wanafanya kazi pasipo wajibu, tuwachukulie hatua watu hao au tutoe taarifa kwa watu ambao wahusika wa hilo eneo.
Kwa jina naitwa Robert Kusekwa, nasoma darasa la 7A katika shule ya msingi Nyasaka. Nashauri wazazi tuache kuwapa watoto ajira ngumu ili waweze kutimiza malengo yao, waweze kupata elimu ya kutosha ili waweze kuwasaidia mbeleni.
Kwa jina naitwa Gerald Richard, nasoma darasa la 7B shule ya msingi Nyasaka. Mimi natoa ushauri kwa wazazi kwamba wasiwape watoto kazi ngumu zinazowazidi umri, kwamba wawapeleke shule watoto wao ili waweze kusoma na kupata elimu.
Naomba mjipigie makofi.
Kwa jina naitwa Jeremia Tobias, nasoma shule ya msingi Nyasaka, darasa la 7B. Na washauri walimu waweze kutufundisha na kutupa elimu ya kutosha ili tuweze kujitegemea mbeleni na tuweze kufanya kazi.
Mtazamaji wa Barmedas.tv, na kwa sasa hivi tumefikia mwisho wa mdahalo huu na tunamalizia kwa wimbo wa Nyasaka. He aliotuimbishia aje tuimbishie.
Kijani kibichi cha Mtanzania, shule Nyasaka imara iliyokaa juu ya mlima, huku na huku mteremko. Yupo na Doto, yupo na Tundu, shule Nyasaka imara iliyokaa